Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa The JoFa Media. Tunakukaribisha kwa matangazo yetu ya Jumanne leo tarehe Mei 7 mwaka huu wa 2024. Nini tunakuandalia leo? Kawia ufike, wahenga usema. Karibu. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi aliacha wazi na kuamua nani awe mshirika wake au nani wawe washirika wake. Je, ni nchi za Magharibi? Je, ni nchi za Ulaya au nchi za Asia? Nchi ya Russia na China ndiyo nchi zinazowajali wana Afrika kuliko nchi za Magharibi, amesema Rais wa Kongo Kinshasa Felix Tshisekedi. Kulikoni? Tega sikio. Licha ya kauli tofauti zinazotolewa baadhi ya nchi za Magharibi na zile za Ulaya kwa kulaani mashambulizi dhidi ya kambi ya wakimbizi huko Goma wiki iliyopita, nafasi ambako daizeni ya watu waliweza kuuawa na zaidi ya 30 kujeruhiwa, mashambulizi yanayotajwa kuendeshwa na wapiganaji wa M23 pamoja na washirika wao RDF jeshi la Rwanda, huku nchi za Marekani wakilaumu bila kuadhibu. Hiyo yaonekana wazi unafiki wa nchi za Magharibi. Kuhusiana na hayo, lazima tukumbuke hapa kuwa kwenye ziara aliyoifanya kwenye baadhi ya nchi za Ulaya wiki iliyopita, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema nchi ya Russia pia China zina muhamala bora na Afrika kuliko nchi za Magharibi. Russia, China zina muamala bora na Afrika kuliko Magharibi, Rais huyo wa Kongo Kinshasa amesema, akisisitiza kuwa Russia na China zina siasa bora katika uhusiano na nchi yake ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wala hazina kiburi au hamu ya kutoa somo kwa nchi za Afrika. Rais huyu ameongeza kuwa Russia na China zina muamala mzuri kwa nchi yake kuliko nchi za Magharibi kama vile za Ulaya, mkiwemo Marekani, Uingereza, Ufaransa na wengine wote wenye mkondo kama wao. Bwana Felix Tshisekedi amenukuliwa na shirika la habari la Sputnik akisema, kwa nini nchi ya Ufaransa au kwa nini nchini Ufaransa Israel iliweza kulaaniwa na baadhi ya vitendo huko Gaza kwa Wapalestina? Mwenyewe Rais Felix Tshisekedi akijipa maswali, je, wakati Israeli inalaaniwa na Ufaransa, je, inazuia Ufaransa kuhudumisha uhusiano wake na Israeli? Kwa nini basi wanataka kutushinikiza linapokuja swala la Waafrika? Mtu asituhukumu sisi wa Afrika. Tuna haki ya kuchagua marafiki. Tunataka kuwa na marafiki ambao bila shaka wanataka sisi tuwe marafiki wao. Amesisitiza kusema tunataka kuwa marafiki kwa wale wote wanaotaka kuwa marafiki zetu. Warasia wanataka urafiki na Afrika, pia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa nini tukatae? Hakuna sababu ya kukataa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anaongeza kuwa China na Russia ni washirika wanaokuja kupitia mlango wa mbele, lakini wengine haswa nchi za Magharibi kupitia au wanapitia mlango wa nyuma, na hilo halitakubaliwa. Rais Tshisekedi ambaye nchi yake ina utajiri mkubwa wa madini anatazamiwa kushiriki kongamano la Russia na nchi za Afrika litakalofanyika mwezi Juni. Hayo yanaripotiwa siku chache baada ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusema itachukua hatua Ya kisheria dhidi ya kampuni ya Apple Inc ya Marekani kwa kushirikiana na waporaji wa madini ya nchi hiyo alipokuwa ziarani nchini Ufaransa, kwa kuwa shirika hilo au kampuni hiyo ya Apple Inc ya Marekani inahusika na kutengeneza simu za iPhone na kadhalika, na hizo ni kupitia madini inayotoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo aliyazungumza akiwa ziarani nchini Ufaransa rais huyo wa Kongo Kinshasa Felix Tshisekedi. Basi tuyaachie majira muda, na huo ndio utakuwa mwisho wa habari zetu za Jumanne leo hii. Lakini kabla ya kuondoka, naomba mchango wako. Usiondoke kabla ya kusubscribe, kulike, haswa kushare kwa wengine. Huo bila shaka utakuwa mchango mkubwa kabisa kutoka kwako kwetu. Hadi tutakapokutana tena hewani, nasema kwaherini.